Kwa kadiri ya hitaji la moyo wako. Jitahidi kufanya bidii kumtafuta Mungu. Hata akichelewesha majibu yako, fanya bidii kumtafuta Mungu. Hata ukiona yako mambo umeomba alafu yametokea vice versa matokeo ya majibu yako, weka bidii kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu hafanyi kulingana na mtazamo ya kwetu, anafanya kulingana na wakati na majira na nyakati ambazo kwake zitamrudishia utukufu. Hawezi kufanya kama tunavyotaka kila jambo, anafanya kulingana na vile ambavyo watu wanakwenda kujizulisha mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Kwa ukiwachukia wale waliofanikiwa, maana yake unamfanya Mungu aliyewapa kufanikiwa aonekane amekosea. Na unapomfanya Mungu aonekane amekosea, maana yake kwako unamsukumia mbali zaidi, ili asifikiri kukusaidia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Angalia hayo manunguniko yako yanakusaidia nini? Kuna mahali umenungunika mpaka umetamani uhame hata huo mji, umetamani uhame hata hiyo nyumba uliyopanga, umetamani hata watoto wako labda uwapeleke kwa bibi yao wakakaepo kidogo. Itakusaidia nini? Mungu akileta nyoka alafu akakuuma ukafa, utakuwa umefaidi nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, watu wakafanya mioyo yao, wakafa mioyo yao kwa sababu ya ile njia. Anasema hawa watu wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Angalia hata wewe, yako mambo umeendelea kuzunguka, yako mambo umeendelea kuzunguka hapo hapo. Inakuja Januari nyingine bado uko pale pale, inakuja Februari unakuona bado uko pale, inakuja Machi uko pale pale, inakuja tarehe 1 mpaka tarehe 30 kila mwezi uko pale pale, unazunguka hapo hapo, na hata umefika mahali umekata tamaa, moyo wako ni shahidi. Yako mambo unayoyatafuta Mungu afanye hayaendi. Yako mambo unafanya bidii mwenyewe kwa akili zako uyafanye hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala umebaki unazunguka hapo hapo, kuna mahala umebaki unahangaika hapo hapo, kuna mahala umekaa hata huoni mbele, umeendelea kuangalia mahali ulipokaa. Na kwa sababu hiyo Mungu pia amenyamaza, amekuacha kwa sababu haujishughulishi kuona Mungu angeweza kuchukua nafasi kwenye jambo la kwako, na kwa kuwa kila kitu umekifanya kwamba Bwana hawezi kufanya, na ndio sababu hata Mungu ameendelea kunyamaza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hawa watu kwa sababu hiyo wakamnung'unikia Mungu kwa kuwa wamechoka kwenye ile njia, wakamnung'unikia Mungu na Musa. Alafu Mungu akawaka hasira kwao, wanamwambia Musa, kwa nini umetupandisha kutoka nchi ya Misri kutuleta hapa jangwani hata tufe? Aliyekuambia si tulichoka kukaa Misri nani? Kwa nini umetutoa huko? Waliponung'unika, Biblia inasema hasira ikawaka kwa Mungu. Mungu akawaletea nyoka wenye sumu, anasema nyoka wa moto. Kila aliyemuuma kwenye mguu wake akafa. Na walipokufa wengi kwa sababu ya kung'atwa na nyoka, Biblia inasoma inasema, ndipo Musa akajikuta wale waliomnung'unikia wamemfuata. Wanasema, Musa, utuombee kwa Mungu kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, na kwa hiyo Mungu amewaka hasira kwa ajili yetu, amechukizwa na sisi, na kwa sababu amechukizwa na sisi, tunakuomba tuombee msamaha kwa Mungu, tuombee toba kwa Mungu, ili Mungu aturehemu. Tumenung'unika, tumefanya dhambi, na hasira ya Mungu imewaka kwetu.
Mungu ameleta hawa nyoka wanatuuma tunakufa, wala hakuna dakika inapita mtu akiumwa anaanguka hapo hapo anakufa. Musa, tuombee msamaha kwa Mungu. Biblia inasema Musa kaamua kwenda kuombea, akapokea ile toba yao, akaombea kwa Mungu. Mungu aliposikia Musa akiomba, Mungu anamwambia Musa, haya, tengeneza nyoka wa shaba. Ukitengeneza nyoka wa shaba utampandisha juu kwenye mti. Kila atakayeumwa na nyoka afanye haraka kuinua macho yake kumwangalia yule nyoka wa shaba. Atakapomwangalia nyoka wa shaba hatakufa, hata kama ameumwa na nyoka ataishi tena milele. Haleluya, haleluya, kanisa, haleluya.